Nashukuru rais kwa sababu every time nimemuomba chochote amenisikiliza. Hata hivyo akijua sisi tulikuwa opposition, si ndivyo? Wakati baba yetu alienda kwa baba mkubwa, ikabidi alisema tuingie broad base, si ndivyo? Na sisi tunajua Samburu ni stronghold ya nini? ODM, lakini ODM sasa iko kazi na nani? Na rais wetu mtenda kazi. Kwa hivyo mnakumbuka ile siku nimelilia tupee barabara ya Mara Baragoi, alitupea, si ndio? Tena leo nimemwomba maji ya milimani na ametupea, si ndivyo? Amepea vijana ajira through Nyota, sivyo? Na amepea vijana ajira kupitia affordable housing. Ama hamna habari? Amesema hizo nyumba zitajengwa na vijana, na mnajua mimi ni oversight, sivyo?
Kwa wingi kumkaribisha rais hapa Samburu West. Tunapenda wageni na tunakushukuru sana Your Excellency kwa ile kazi ambayo umefanya. Jana tumekuwa na yeye hapa kanisani, hapa ACK, ametufanyia kazi ya muhimu sana. Na rais jana amesema kanisa na masomo ndio itasongesha Samburu mbele. Ni ukweli ama ni uongo? Na kwa sababu mambo ya masomo, he's walking the talk. Jana tumekuwa kule, tumefanya mambo ya TVET ya East, watajengewa hostels. Hapa Sirata ametumalizia na hostels ziko. Hivyo vile vile kule Samburu North. Huyo ni mtu anapenda masomo ama apendi? Munajua Laikipia University ilifunga hapa Samburu. Mtu ambaye anatufungulia university tena hapa Samburu anatupenda ama hatupendi? Mambo ya lami. Nyinyi mlikuwa mnaamini kweli tutawekewa lami mpaka Wamba? Mlikuwa mnaamini lami itaenda mpaka Baragoi? Mpaka Losuk? Hapa kwa tauni yetu? Huyo ni mtu ambaye anapenda maendeleo, na mnajuanga mimi kama MP wenu ninasemanga kazi baadaye ifanye nini? Kazi baadaye ifanye nini? Na najua ya rais itaongea wakati itafika. Mimi sina mengi ya kusema, ni kusema tushikilie mambo ya maendeleo kwa sasa, tuombe Mwenyezi Mungu atufikishe wakati wa siasa ili kazi iweze kufanya nini?
Hao wananchi wana akili timamu. Hao wananchi akili yao ni timamu. Vile unaona mambo imekatika, imeisha, ama sivyo? Si imeisha. Nikisema harambee, munasema tutam. Harambee, harambee. Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Engineer Maison na ninaitwa Mama Original. Kwa hivyo ukisikia hapa Mama Original ni Maison. Maison ako na nyinyi. Mheshimiwa Rais, nakwambia hawa wananchi unaona tuko nawa, usiwe na wasiwasi.
Naona leo maendeleo ya Samburu mpaka nimewasikilia wivu. Barabara za lami, shule ya college ya medicine inaitwa KMTC, maji inakuja, affordable housing, hiyo ndio wimbo ya Kenya. Nataka kuambia hata nyinyi hamjaachwa. Sasa vile ilivyo huko dunia inasonga, lakini nimeona tayari nyinyi mko kwa rada. Kenya inasemaje? Kenya inasemaje? Kenya inasemaje? Kejite Engob. Tutam. Mungu awabariki sana. Hiyo ndio sauti ya Kajiado, hiyo ndio sauti ya taifa. Asante sana.
Your Excellency, mimi nataka tu niambie watu ya Samburu, watu ya Samburu muko na muko area. Mumesikia rais amekuwa hapa siku mbili. Jana tumefungua projects ya soko, leo hii ameanzisha barabara ya lami kuhakikisha ya kwamba huko constituency ya West, North na pia hapa ya East imeungana na lami. Hiyo tumeiona. Nasikia pia University ya Laikipia inakuja kuanzishwa hapo. Hiyo tumewahi kuona. Nasikia ile maji kubwa ambayo iko pale sasa itakuja hii town. Tumewaipata. Sasa mimi niko na swali moja, na tafadhali mnisaidie. Kuna wale marafiki wetu watakuja kutoka Nairobi, wakuja wasimama hapa waseme hati wanataka kura ya Ruto, mtapea hawa?
Si hawa ni wakora? Hawana mpango, hawana kazi, wako tu na ukabila. Tutakubali kweli ukabila hapa?
Haya, haya, Maralal nikisema kwanza harambee, tukaribishe rais, tuseme two term. Harambee! Harambee! Ruto, Ruto. Your Excellency, karibu Samburu. Yetu ni salamu, tumesema two term kwa sababu ya maji, ya barabara, ya hospitali, ya KMTC, ya maji, Your Excellency, na university. Hiyo 300 million tunashukuru sana. Na tunasema two term kwa sababu ya hiyo.
Na kweli tangu jana siku mzima, leo siku mzima tumeshuhudia ukikuja hapa na matunda ya maendeleo. Barabara zetu zote zitaunganishwa kaunti mzima kwa lami. Tumeona affordable housing, tumeona pesa ya stima Your Excellency umetoa, soko zetu wakina mama wafanye biashara, na KMTC tumeona umeongeza pesa. Sisi katika kamati ya afya, kwa sababu naketi katika kamati hiyo, tumeongeza Your Excellency, tumejaribu mahali imefika, na leo tunashukuru kwa sababu ile tumebakisha, wewe umeweza kujasia leo. Tumeona pia maji, Your Excellency, na serikali yako imetusaidia sana. Project ya agriculture ambaye through iko na program ambaye inaitwa Prefon imefanya boreholes nyingi, imefanya water pans. So maendeleo ambayo umeleta hii county, Your Excellency, ni uncountable. Na hiyo ndio sababu sisi kama viongozi tuliamua hata wakati hiyo uliopita kuwa pamoja na wewe. Hatukubahatisha, tulilenga goli na tuko hapa kwa hapa na wewe, tutaendelea mbele ili tuweze kuletea watu wetu.
In fact, without the help from government, it will be almost. Good morning, gentlemen. Exam monitoring and observation mission. Speeches, but I'd like him to address you and to education, Dr. Elias Abdi, who will then invite the CS.
I'm told here, sir, National Government Administrative Officer accompanying the CS. We have the. So at this point, we'll just ask, invite our CS to make a few remarks.
But there's a way for me to get a makasi. There's a stick like this. Makasi ni was like that. Actually, some of these days you have the papers, if they are open to the
Nini hakuna mic.
Dentist. Success. Greet you. Very good. Mugere. What do you want to do? Success. Thank you. Well done.
Smartphone.
That's what I'm saying. Yeah, all the party.
Hata hajaniambia amefika. Kiturgu amefika.
How are you? Good morning, sir. Yes, sir. Castle, our commanders. Also is the sub-county director. But informed even the CBD is in Starehe constituency, Starehe sub-county. So even our offices at the Ministry of Education headquarters, the sub-county director of education officials, the whole team, they're here. This goes well. And we are so far so good. Our cases here actually here with our cabinet secretary this morning. And ours is just to appeal to you that we will be able to compete effectively outside there in the global world. Kenyan students pursuing different studies there at the university. Kenyan students, when they go to the UK, for example, they'll be subjected to another exam. But
Identify who we have here. We can start with the two national schools. Yeah. And we also work well with the officers from the
You have to hang around.
Temple Road High School, SST.